الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل علينا كتابا كالشمس وضحاها، وأرسل إلينا رسولا كالقمر إذا تلاها، فمن اهتدى بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما تحبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رفع السماء وبناها وبسط الأرض وطحاها. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي أخبره ربه بأنه أهلك ثمودا بطغواها وأنه لا يخاف عقباها، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأتباعه من أمته أولاها وأخراها. أما بعد، Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, juma lililopita tuliweza kuzungumzia kuhusu faida, kuhusu al-amru bil ma'rufi na faida zake, na tukasema kwamba mbali na faida za al-amru bil ma'ruf, vile vile kuna madhara ya kuacha al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Na leo inshallah tutajaribu kuelezea madhara yanayopatikana kwa kuacha al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Katika faida za al-amru bil ma'ruf, moja ambayo ilikuwa ni kubwa ni kwamba al-amru bil ma'ruf ni sifatun min sifati al-mu'minin, ni sifa miongoni mwa sifa za waumini. Waumini wa kweli waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, lazima watashikana na al-amru bil ma'ruf na an-nahyu 'anil munkar. Lazima washikamane katika jambo hili, kuamrisha mema na kukataza maovu, sababu hiyo ndiyo sifa ya muumini, bali ni sababu ya kuonyesha kwamba yeye ana imani. Sasa kinyume chake, yule ambaye ataepukana na kuachana na al-amru bil ma'ruf na an-nahyu 'anil munkar ni mtu asiyokuwa na imani na ni sifa miongoni mwa sifa za wanafiki. Kuiacha amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar ni sifa miongoni mwa sifa za wanafiki. Na habari hii ameitaja ama ameizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo ni jambo ambalo lina misingi ya uhakika kwamba mwenye kuiacha al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar, akawa yeye hakatazi ovu, hakatazi baya, wala haamrishi jema, bali yale mabaya yanayofanyika yeye anayafurahia. Hii ni sifa katika sifa za watu wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim, Suratu Tauba aya ya 67, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema almunafiquna walmunafiqat ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi jambo hili akisema almunafiquna walmunafiqat, waumini wanaume, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, kwa sababu hii ni sifa iko kwa jinsia zote, si kwamba ni wanaume ndio wanafiki peke yao na sio kwamba ni wanawake peke yao ndio wanafiki, bali katika wanaume kunapatikana wanafiki Na katika wanawake pia kunapatikana wanafiki. Sasa wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, baadhuhum min ba'dhi, Mwenyezi Mungu anasema baadhi yao kwa baadhi, yaamuruna bil munkar, wanaamrisha mambo maovu, wa yaamuruna bil munkar, wanaamrisha mambo maovu, wayanhauna 'anil ma'ruf, na wanakataza mambo mema. Kinyume sasa wale watu wema Mwenyezi Mungu alivyotusifia, walmu'minuna walmu'minati, Mwenyezi Mungu alivyowasifia akasema ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Hao ni watu wema, wema wanaume na wema wanawake. Wao baadhi yao ni viongozi wa wengine, kazi yao kubwa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Sasa kwa wanafiki Mwenyezi Mungu akawataja vile vile almunafiquna walmunafiqat, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, baadhuhum min baadhi, baadhi yao kwa baadhi, yaamuruna bil munkar, wanaamrishana ama wanaamrisha mambo maovu, wayanhauna anil ma'ruf, na wanakataza na kukatazana mambo mema. Na hili halina shaka, ni jambo ambalo liko wazi na tunaliona, halijafichika. Mtu anaweza kukuamrisha wewe kufanya jambo ovu, lakini hawezi kukuamrisha wewe kufanya jambo jema, bali anakuzuilia na kukataza wewe kufanya lile jambo jema. Na unapolifanya jema, basi huwa umemkasirisha, umemuudhi kiasi kikubwa sana. Lakini unapolifanya lile ovu, basi yeye kwake moyo wake uko radhi kabisa, anaridhika. Hii ni sifa ambayo ni ya wanafiki. Mwenyezi Mungu anasema wayakbiduna aydiyahum, na wanazuilia mikono yao, ni wazito katika kusaidia. Lau kukatokea tatizo linahitaji usaidizi, basi wao huwa ni wazito, ni wagumu, hawawezi kutoa kusaidia. Nasullaha, Mwenyezi Mungu anasema hawa ni watu ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu. Kila wakikaa wao mambo yao, mawazo yao yako katika upotofu, wako katika mawazo yao yako katika mambo maovu, wamemsahau Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sababu wao wamemsahau Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu naye amewasahau. Nasullaha fanasiyahum, wao wamemsahau Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu naye amewasahau kama vile walivyomsahau wao. Innal munafiqina humul fasiqun, hakika wanafiki ni watu waovu. Wanafiki ni watu waovu. Sasa kwa sifa hii, yeyote ambaye ataridhia munkar, anauona lakini akawa atauridhia, asiukataze, asiuzuilie, bali aridhike, huyu anaingia katika kundi la almunafiqun, anaingia katika kundi la wanafiki. Na hii ni sifa ambayo ni mbaya, sio sifa nzuri. Mtu anapokuambia wewe ni munafiki, basi pigana naye sana. Kwa nini akakuita munafiki? Kwa sababu ni sifa mbaya. Mwenyezi Mungu ameisifu ama amewasifu akasema, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa chini ya shimo la moto, chini kabisa, kisha wengine ndio watafuatia makafiri na wale wenye kumuasi Mwenyezi Mungu watakuwa juu ya wanafiki. Wanafiki ndio watakaokuwa chini kabisa ya lile shimo la moto. Kwa hivyo sio sifa nzuri sisi kuweza kuifurahikia tutakapoambiwa kwamba sisi ni wanafiki. Na kukasirika tu haisaidii kitu, bali ni kujiepusha na lile ambalo limekufanya wewe ukawa wewe ni munafiki. Hapo ndio utakuwa umesaidika. Lakini kukasirika tu kwamba umeitwa wewe ni munafiki, lakini vitendo vyako vikawa bado ni vya kiunafiki, haisaidii kitu. Hiyo haitakusaidia kitu. Utabakia kuwa mnafiki, Mpaka mwisho wa uhai wako. Lakini ili kuepukana na sifa hii ni kujivua na kujiondoa katika lile ambalo limekusababisha wewe ukaitwa munafiki. Lakini pia al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar inasababisha laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina mazito al-amru bil ma'ruf, unapoiacha kwanza tumejua kwamba inasababisha mtu kuipata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kuipata sifa ya unafiki. La pili, inasababisha kupata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoachana na al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, basi inakusababishia wewe kuipata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim Suratul Maida asema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani watu katika Bani Israili kupitia ulimi ama kauli ya Nabii Daud na kupitia kauli ya Nabii Isa alayhi salam. Walilaaniwa kupitia kauli ya Nabii Daud na Nabii Isa alayhi salam. Kwa nini wakalaaniwa? Mwenyezi Mungu anasema, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, wamelaaniwa kwa sababu walikuwa ni watu ambao hawakatazani maovu wanayoyafanya ama hawakatazi machafu yanayofanyika katika jamii ama ndani ya majumba yao. Wanayaona machafu yanafanyika, lakini hawayakatazi. Hiyo ndio sababu Bani Israili baadhi ya Bani Israili wakalaaniwa kwa kupitia ulimi wa Nabii Daud na ulimi wa Nabii Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu kitendo hiki cha kutoamrisha mema na kukataza maovu akakisifu kwa sifa mbaya kabisa, akasema labisa ma kanu yafalun, ni uovu ama ni ubaya ulioje waliokuwa wakiufanya. Mwenyezi Mungu ausifu ubaya huu wa kutoamrisha mema na kukataza maovu, asema labisa ma kanu yafalun, ni uovu ulioje waliokuwa wakiufanya. Wakalaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa sallama akaja akaielezea laana hii chanzo cha kupatikana katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Dawud alayhi Abu Dawud na ikasimuliwa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israil, kitu kilichoingia, upungufu ulioingia kwa Bani Israil katika dini yao, ule upungufu ulioingia kwa Bani Israil katika dini yao, asema Mtume, kana rajulu yalqa rajula fayaqulu, mmoja ama mtu fulani anakutana na mtu fulani akiwa anafanya maovu, anamwambia ya hadha ittaqillah, bwana, kwa nini unafanya hivi? Muogope Mwenyezi Mungu, hii si sawa anayofanya, ni haramu. Anamkataza. Lakini baada ya hapo, thumma yalqahu min alghadi, kesho ama kesho kutwa anapokutana naye tena mtu yule yule katika maovu yale yale anaendelea kuyafanya, fala yamna'uhu dhalik, hawezi kumkataza, kwa sababu jana alimkataza, kesho ama kesho kutwa akaendelea kufanya yale maovu akayaona, lakini akafanya nini? Akashindwa kumkanya tena na kumkataza, akanyamaza. Na kwa maovu yale anayoyafanya, Mtume anasema Fala yamnauhu dhalika an yakuna akilahu, pamoja na yale maovu anayoyafanya huyu bwana mwema huyu ambaye jana alimkataza asifanye maovu, leo ama kesho kutwa anamkuta tena anafanya yale yale, anaendelea kufanya maovu. Jambo hili yeye halimkatazi kula naye. Mtume anasema fala yamnau dhalika an yakuna akilahu, hilo halimkatazi wala yeye haoni shida kula naye, washaribahu, haoni shida kunwa pamoja naye, wakaidahu, na haoni uzito kukaa naye mtu kama yule. Jana alimkataza, kesho kutwa akaendelea tena, na mkuta anaendelea na yale yale maovu, ashindwa kumkataza na hawezi kuachana naye, ataendelea kula naye, ataendelea kukaa naye, ataendelea kunywa naye. Sasa hilo la kukaa naye yule mtu mwovu ameshindwa kumkanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falamma faalu dhalika, walipokuwa Bani Israeli wanafanya hayo sasa, wanawaacha wale watu wanaofanya maovu, wanakaa nao, wanakula nao, wanatembea nao, ndiyo marafiki zao. Walipofanya hilo sasa, daraba Allahu quluba ba'dihim, Mwenyezi Mungu akazigonganisha nyoyo zao, wakawa ni watu ambao hawaelewani wao kwa wao, ni watu wenye chuki baina yao. Jambo dogo limeshakuwa kubwa, hakuna maelewano. Kisha Mwenyezi Mungu, Mtume anasema thumma la'anahumullah, baada ya kule kugonganishwa na chuki wakawa hawaelewani wao kwa wao, kisha Mwenyezi Mungu akaongeza na laana juu yao. Kwa sababu gani? Munkar unafanyika, wanaona, lakini wamenyamaza. Hakuna ambaye yuko tayari kujitolea kutaka kuondoa munkari kama ule. Sasa Mwenyezi Mungu anawagonganisha wao kwa wao, wanakuwa na chuki na kutoelewana, huyu haelewani na huyu, huyu anamchukia huyu, na ni watu wa familia moja. Kisha Mwenyezi Mungu akaongeza la kubwa zaidi, thumma la'anahumullah. Mtume anasema kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalaani. Tuiangalie vizuri haya tunayoyazungumza katika kwenye majumba yetu, kwenye jamii zetu, kama hayapo. Kwa hivyo jambo la pili linalosababishwa na kuacha al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar ni kupata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu linalosababishwa na kuacha al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar ni kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuharamishiwa kujibiwa dua. Kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuharamishiwa kujibiwa dua. Katika hadithi aliyopokea Al-Imam Al-Mundhiri, hadithi ambayo amesimulia Abu Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar, mutaamrishana mema na kukatazana maovu, wala tahadunna 'ala alkhair, na mutasisitiza kufanya mambo ya kheri. Au endapo mutashindwa kuamrishana mema na kukatazana maovu na kusisitizana kufanya mambo ya kheri, ikiwa hayo yatashinda ama mutashindwa kuyafanya, la yushitannakumullahu jami'an bi'adhabi, Mwenyezi Mungu atawateremshia adhabu yenye kuendelea, atawateremshia adhabu mumo kwa mumo, yani kila baada ya muda, ikimalizika hili analeta hili, likiondoka hili analeta hili, ataiteremsha adhabu isiyo na mwisho, adhabu yenye kuendelea tu.
Kila kukicha wewe uko kwenye majanga na hayaishi. Ukisema hili labda limeisha, kunazuka jingine. Hiyo ni adhabu ya mwanzo. Pili, Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa hakutokuwa na adhabu za namna hiyo, majanga yenye kuendelea, la yuamiranna alaikum shirarakum, Mwenyezi Mungu atawaamirisha viongozi ambao watakuwa ni waovu, viongozi ambao ni wabaya. Yani mtaongozwa na viongozi ambao ni wabaya. Ikiwa hakutokuwa na adhabu yenye kuendelea, kwa sababu mmeacha al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kukakosekana adhabu, basi litakalokuja ni kuwa na viongozi ambao ni wabaya, viongozi ambao ni waovu. Sasa kama kiongozi ni muovu, wewe utatarajia uzuri gani utakaopata? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yale majanga ambayo yamewafika kwa sababu ya kuacha al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, thumma yad'u khiyarukum, watasimama wale wema kati yenu sasa wamuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi kuna janga hili, ya Rabbi kuna hili, ya Rabbi kuna hili, tuondolee ya Rabbi. Wale watu wema wenu watasimama watamuomba Mwenyezi Mungu, fala yustajabu lakum, na mtakosa kujibiwa. Wale wema ama wale waliopatwa na yale matatizo majanga, watawaendea wale watu ambao wanaona hawa ni wema, wanaweza kutuombea kwa Mwenyezi Mungu haya majanga ama haya matatizo yakatuondokea. Watawaendea kutaka kuombewa dua, Mwenyezi Mungu awaondolee yale matatizo, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema fala yustajabu lakum, hakuna jawabu, dua zenu ama dua hizo hazitokuwa na jawabu, bali majanga yataendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeachwa al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar ndiyo iliyosababisha haya majanga. Sasa majanga haya hayawezi kuondolewa na dua tunazoomba, bali yataondolewa pale tutakaporudi katika al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tukijiondoa kwenye yale yaliyotusababishia sisi kupata haya majanga, ndiyo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye akaondoa yale majanga, kwa sababu tumebadilika, tumekuwa wema. Mwenyezi Mungu anatuondolea, atatupatia viongozi wema, atatuondolea majanga yale ambayo ametupatia kwa sababu tumebadilika. Lakini tusipobadilika, tusitarajie mabadiliko, hatuwezi kuyapata. Al-Imam Ibn Abi Dunya asimulia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia wahi Yusha bin Nun, mmoja katika manabii wa Bani Israili. Katika wahi wake aliteremshiwa Yusha, Mwenyezi Mungu alimwambia, anni muhlikun min qaumika 40,000 min khiyari wa 60,000 min shirari. Yani Mwenyezi Mungu amwambia Yusha kwamba nitawaangamiza watu 40,000 katika watu wako, lakini hawa watu 40,000 katika kundi la wale watu wema. Yani Mwenyezi Mungu ataangamiza watu wema 40,000 na awaangamize waovu 60,000. Wema 40,000, waovu 60,000. Wahi anateremshia Yusha. Sasa Yusha akashangaa, hawa waovu ni sawa, ni waovu wanafaa kuangamizwa, hawa wema nao wanaangamiziwa nini tena 40,000? Wanaangamiziwa nini watu wema? Akamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, haulai al-ashrar, hawa ni waovu, inafahamika kwamba mwisho wa mtu muovu ni kuangamizwa, lakini fama balu al-akhyar, hawa watu wema nao wana tatizo gani waangamizwe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu akamwambia, Innahum lam yaghdhabu lighadabi, nitawaangamiza hao wema 40,000 kwa sababu hawakasiriki na yale mambo ambayo yananikasirisha mimi, yale mambo maovu yanayofanyika katika jamii, wao hawajali, hayawakasirishi. Mimi yananikasirisha, lakini wao hayawakasirishi, bali wanayafurahia. Hiyo ndio sababu nawaangamiza na wao. Wakanu yuakilunahum wa yusharibunahum, na bali ikizidi hao hao watu wema wanakula nao hao watu waovu na wanakunywa nao watu waovu, kama vile mimi na wewe tunavyofanya ndani ya majumba yetu, hakuna tofauti. Haya yamezungumzwa kitambo, lakini yako ndani ya majumba yetu. Katika majumba yetu kuna machafu yanafanyika, lakini tumeyaridhia. Kwa sababu gani? Pengine yale machafu yanayofanyika ndiyo sababu ya wewe kupata chakula, ndiyo sababu ya wewe kupata maisha. Sasa ikiwa utayazuia machafu yale yasifanyike, basi utaambiwa live na wewe usitake chai wala chochote, kwa sababu haya unayoyakataza ndiyo yanayokufanya wewe ule. Kama huyataki, basi usitusumbue, usiulize chakula. Hubidi mtu anyamaze, aridhie, anayaona live, lakini hana la kusema. Yako katika majumba, mabinti zetu wengine wamechukuliwa, sikuolewa na wasiokuwa Waislamu, na wako ndani ya majumba yetu, tunawaona, tunayajua. Kule hata kumwambia basi msilimishe huyu pia twashindwa, pia hilo la tushinda, imebaki turidhie tu. Sasa ikiwa waliotangulia waliangamizwa kwa haya haya tunayoyafanya, sisi tunataka kheri tuipate wapi? Mmoja katika watu wema asema, yadhhabu salihuna aslafan wa yabqa ahlu ray, wanaenda watu wema na wanabakia watu ambao ni ahlu ray, watu wenye shaka. Akaulizwa, ma ashabu ray, hawa watu ashabu ray ama ahlu ray ni watu wa aina gani? Akasema, qaumun la ya'muruna bil ma'rufi wala yanhauna 'anil munkar. Ahlu ray, watu wenye shaka, ni watu ambao hawaamrishi mema wala hawakatazi maovu. Kila linalotokea mbele yake akiliona yeye sawa tu, yuko radhi, halimkeri lile. Hao ndio ahlu ray. Sasa watu wema wanatangulia, wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu, wanaobakia ni hawa ahlu ray. Imam Ahmad asema, alfarqu baina almu'min walmunafiq fi alqiyami biwajibi al-amri wan-nahyi, uhakika wa mu'min na uhakika wa munafiki uko katika kusimamia jambo hili la al-amru bil ma'rufi wan-nahyi 'anil munkar. Kumjua mu'min wa kisawasawa ni yule ambaye ameshikamana na al-amru bil ma'rufi wan-nahyi 'anil munkar, huyo ndio mu'min wa kisawasawa. Na munafiki ni yule ambaye ameacha al-amru bil ma'rufi wan-nahyi 'anil munkar. Kisha akasema, yati ala nasi zaman yakunu almu'minu fihi mithlu aljifa, itakuja zama kwa watu mu'min wa kisawasawa atakuwa ni kama mfano wa mzoga. Kivipi? Mzoga hakuna mtu ambaye yuko tayari kukaribia. Lau utakuwa hapa, basi watu wote kila mmoja atakimbia kwa ile harufu ambayo inatoka. Sasa watu wema watakimbiwa kwa sababu yule anakuja ataanza kuniamrisha jambo hili, hili nisifanye, fanye hili. Utaona watu wanapiga kona nyingine ili wasikutane na yule mtu mwema akawatamrishwa mema na kukatazwa maovu. Na akasema wayakunu almunafiqu yusharu ilayhi bil asabi', na yule munafiki Akionekana atakuwa akioteshwa vidole, namna watu wanavyomfurahia, watu watamuotesha vidole, lakini mwema akitokezea watu wanamkimbia. Akaulizwa Imam Ahmad, wa kaifa yusharu ila almunafiq bil asabi, yule munafiki ataoteshwa vidole kwa sababu gani? Akasema, sayaru amra Allahi fudhulun, wameifanya amri ya Mwenyezi Mungu ni ufedhuli. Wewe unapoamrisha mambo mema na kukataza maovu, kuna watu watatokea ambao watakufanyia ufedhuli, watatoa maneno ya ufedhuli kwa sababu ya kuamrisha yale mema na kukataza maovu. Mfano mdogo tu, juzi ama wiki kadhaa, majuma kadhaa yaliyopita, tulipokuwa ustadhi akasema kwamba tutie sahihi makaratasi ili tuweze kuondoa nini mukokao ambao uko nje ya msikiti, umezunguka msikiti. Ufedhuli ulianza hapa hapa, na aliyofanya hayo sio mtu mwingine bali ni Muislamu, ni sisi Waislamu, haukutoka kwa mtu mwingine. Ufedhuli huo ulitoka hapa hapa ndani ya msikiti, na ni sisi tuliotoa ufedhuli kama huo. Sasa imekuwa amri za Mwenyezi Mungu zikiamrishwa, kuna watu ambao wanazitolea ufedhuli kwamba hazina maana, huo sio wakati wake, hapa sio mahala pake. Kwani amru bil ma'ruf imewekewa mahala pake, kwamba mahala pengine haifai kufanyika amru bil ma'ruf? Al-amru bil ma'ruf iko kila mahala, na kama nilivyosema juzi, kwa sababu tuliiacha tukakosa kuifanya ndani ya majumba yetu, sasa imekuwa imeenea katika jamii, katika mitaa. Lakini lau tungelikuwa tumeisimamia ndani ya majumba yetu, tukawa tuna al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, jambo hili ama munkarati huu ulionea usingetoka nje ya majumba. Lau kama tungelikuwa tumeusimamia vizuri, kila mmoja ndani ya nyumba yake kawa ameshikamana na al-amru bil ma'ruf na an-nahyu 'anil munkar, kusingekuwa na machafu na maovu nje ya majumba. Lakini kwa sababu ndani ya majumba imejaa munkarati chungu nzima, kama ni mkokaka baba na mama anakula, asipokula mtoto kuna tatizo kweli? Ikiwa baba mama ndani ya nyumba wanakula, mtoto hawezi kukaa pale, atatoka nje, atatafuta marafiki, lakini atakwenda kufanya nini? Atakwenda kula, kwa sababu baba na mama wanafanya nini? Na wao wanakula. Ndio ile shairi akisema, idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumanna sibyana ala raksi. Ikiwa baba na mama mmoja anapiga ngoma, mmoja anaimba, yule mtoto akicheza kuna makosa gani? Na ngoma iko pale pale, mwimbaji yuko pale pale, kutakuwa na kosa? Bali watu watashangaa ikiwa atakosa kucheza, ngoma iko pale pale na wewe uchezi. Kwa hivyo haya majanga tuliyonayo yaliyotufika tumeyatafuta sisi wenyewe kwa mikono yetu. Wama asabakum min musibati fabima kasabat aydikum, matatizo na misiba inayofika mumeitafuta nyinyi wenyewe kwa mikono yetu. Sisi hatuwezi, hatushindwi kuondoa hawa lau twataka, na wangelikuwa wameondoka kitambo, hata si juzi na jana ustadhi alipoleta hiyo khutba. Khutba hiyo imezungumzwa muda mrefu tokea kitambo, lakini kwa sababu tunayashabikia, tunayaunga mkono, ndio hakuna yule ambaye yuko tayari kutaka kuyaondoa, na hayatukeri. Lau yangelikuwa yanatukera, yangelikuwa yameondoka. Ni mangapi yanayotukera ambayo tumeyaondoa? Mangapi ambayo umeyaondoa ndani ya nyumba yako kwa sababu yanakukera? Lakini hili kwa sababu halitukeri, ndio maana mpaka sasa bado liko na bado tunalishabikia, tunaliunga mkono. Hakuna yeyote ambaye yuko tayari kusimama kutaka kuliondoa. Nikimalizia na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi ambayo ameisimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi anayopokea Imamu Ibn Majah, asema Mtume, inna minan nasi nasan mafatihu lilkhairi maghaliqu lishari, katika watu kuna watu ambao kazi yao wao ni ufunguzi ama kuanzisha mambo ya kheri na kuhakikisha kila jambo ovu limeondoka katika jamii. Kuna watu wa namna hiyo katika maisha yao, wao ni kupigania kuanzisha mambo mema na kupigania kuondoa mambo maovu. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wa inna minan nasi nasa mafatihu lisharri maghaliqu lilkhair. Pia katika watu kuna watu ambao hamu yao na katika maisha yao wao ni kupigania mambo maovu yaanzishwe ama yaendelee yasiondoke, na kila anapoona jambo jema yeye anasimama kidete kutaka kuondoa lile jambo jema lisifanyike ama lisiwepo. Kwa hivyo kuna watu ambao kazi yao ni kung'ang'ania kupigania mambo ya kheri na kuondoa mambo ya shari, na vile vile kuna watu ambao kazi yao ni kupigania mambo maovu na kutaka kuondoa mambo ya kheri. Na sadaka Rasulullah, amesema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakukosea kwa hili. Kunao watu namna hiyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapongeza wale ambao kazi yao ni kuanzisha mambo ya kheri na kuzuia mambo machafu, akawapongeza akasema, fatuba, kongoni ama pongezi, liman jaala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi, kwa yule ambaye atakuwa hamu yake saa zote ni kupigania mambo ya kheri yaanzishwe na yale machafu yaondoke. Mtume akampa pongezi, lakini akamwahidi adhabu kali yule ambaye anapigania munkarati zisiondoke na anapigania mema ndiyo yaondoke. Akasema wawailun, adhabu kali, liman jaala Allahu mafatiha alkhairi ala mafatiha sharri ala yadayhi, adhabu kali ni kwa yule ambaye atakuwa akianzisha na kusisitiza na kupigania machafu yasiondoke, huyo ana adhabu kali. Sasa jipime wewe, uko upande gani? Ikiwa uko katika upande wa kupigania mema, basi chukua pongezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ikiwa uko katika upande wa kupigania machafu yaendelee yasiondoke, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuahidi adhabu, isubiri. Kwa haya machache, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.